Mambo manne ya kushangaza kwa binadamu na mzunguruko wa maisha yake kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, leo hii Shujaa wa Afrika inakusogezea mambo manne ambayo pengine utayaona ni ya kawaida, lakini ukiyatazama kwa undani utagundua kuwa ni mambo ya kustaajabisha na kushangaza, ama pengine kuthibitisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Kama tujuavyo, katika maisha ya mwanadamu, kitu kilichozoeleka hata kama kikiwa ni cha kushangaza, basi hubaki kuwa ni kitu cha kawaida na kuchukuliwa kawaida, kwa sababu mwanadamu ni mwenye tabia ya kuishi kwa mazoea. Ila ukiwa mchunguzaji ndipo utakapogundua ajabu ndani ya kawaida. Haya ni mambo manne ya kushangaza ambayo yanapatikana kwa binadamu. Kama bado hujasubscribe, mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Jambo la kwanza, uharaka ama kasi ajabu ya misuli ya macho. Je, umewahi kuchunguza ni kwa spidi gani jicho la mwanadamu hujilinda? Basi fanya hivyo sasa. Misuli ya macho ya mwanadamu imekuwa ni kitu chenye kasi zaidi ya kila kilichomzunguka. Ingawa misuli hiyo hutembea umbali mfupi, yaani kulifumba jicho na kufumbua, lakini imekuwa ni zaidi ya uwezo ama hisia, kwani punde ipewapo taarifa na ubongo kuwa kuna kitu cha hatari kinalikaribia jicho, basi hata kama kitu hicho kingekuwa nyuzi chache, misuli hiyo ingeweza kulifunga jicho na kitu hicho kuishia nje ya jicho. Hapa hatuongelei michanga iliyo juu ya kope kwa muda mrefu, bali tunaongelea kitu kinacholifuata jicho ana kwa ana. Jambo la pili, uwezo wa kushangaza wa ubongo wa mwanadamu. Ubongo wa binadamu pia ni kiungo cha ajabu na uliumbwa kwa ajabu ya kutisha. Ubongo una uwezo wa kujifunza, kufikiria na kudhibiti kazi nyingi za mwili moja kwa moja kama vile kiwango cha moyo, shinikizo la damu na kinga. Vile vile hudumisha urari kwa kutembea, kukimbia, kusimama, kukaa, huku wakati wote ukibaki na uwezo wa ziada kuzingatia kitu kingine. Kompyuta zinaweza kuushinda ubongo wa binadamu katika haraka ya kuhesabu, lakini ina upungufu mkubwa ifikapo masuala ya kutekeleza majukumu zaidi ya moja. Ubongo una uwezo wa ajabu wa kubadilika, kuhifadhi mafaili zaidi ya trilioni 100 na kuyachambua kwa sekunde moja tu. Kwa mfano, miaka mingi nyuma iliyopita ulikutana na mtu anayeitwa Ahmadi. Basi ubongo utahifadhi sura, sauti, mavazi yake kwa miaka yote utakayoishi. Hata ikitokea ubongo kuhifadhi vitu vingine zaidi ya hicho, ikifikia siku moja ukasikia sauti ya Ahmadi, ubongo utafunua mafaili yote yaliyohifadhiwa juu ya faili la sauti ya Ahmadi kwa sekunde na kukujulisha kuwa sauti uliyoisikia ni ya Ahmadi, bila ya kuzingatia kuwa mafaili hayo yalikuwa ni mengi kiasi gani. Ubongo huhifadhi kila unachokiona, unachokisikia ama kukihisi, na hufanya hivyo kiautomatiki, na huwa hauna kawaida ya kufuta kilichohifadhiwa, na siku hadi siku tangu mtu kuzaliwa, ubongo huendelea kuhifadhi kwa spidi bila ya kujaa wala kuchoka, na huweza kuyapekua mafaili yake yote kwa spidi ya nusu sekunde ama pia isifike. Jambo la tatu, maegesho ya kushangaza ya ulimi wa mwanadamu. Je, umeshawahi kugundua kuwa ulimi wako unapokuwa umefunga mdomo wako na kutulia huwa unaegemea eneo la juu la kinywa chako? Fanya utafiti huo muda huu. Mara zote ambazo mwanadamu huwa ametulia kiasi cha mdomo wake kutua akiwa haongei wala kutafuna chochote, ulimi wake huwa unaegemea ama kulalia eneo la juu la kinywa chake. Kwa kawaida ya mvutano ulioko duniani kuwa kitu kinapokuwa aidha kimelala ama kimewekwa sehemu, basi kitu hicho huegemea ama kukaa eneo la chini na kuacha nafasi wazi eneo la juu. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa ulimi wa binadamu, kwani huwa unaacha nafasi wazi eneo la chini na kuegemea eneo la juu. Jambo la nne, uwezo wa shingo kurudi katikati yenyewe wakati mtu akiwa amemaliza kuangalia ama kushangaa kitu cha pembeni, yaani auto center. Umewahi kufuatilia hili?
Shingo ya mwanadamu imeumbwa kiautomatikali kuwa baada ya mtu kugeuka kuangalia pembeni, basi akiiruhusu shingo yake huwa inarejea yenyewe automatikali na kuufanya uso wake kuangalia mbele bila ya yeye kuilazimisha shingo yake, licha ya kuwa kwenye kugeuka aliipeleka mwenyewe. Hali hiyo ipo kwa watu ambao damu zao zinafanya kazi, yaani watu waliokuwa hai. Japo pia uwezo huo wa kujirudisha katikati yenyewe hupelekea kuongeza maumivu wakati shingo inapokuwa inauma. Hili pia ni suala la ajabu na kushangaza kidogo, japo waweza kuliona kuwa ni la kawaida, lakini ukijiuliza kuwa shingo ambayo haina ball joint wala return spring inaweza vipi kuwa auto center? Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.